Mheshimiwa Juma Aweso akiwa ziara mkoani Tabora katika ufuatiliaji wa maendeleo ya miradi mbalimbali ya maji amefikia hatua hiyo wakati alipofanya kikao cha ndani na wafanyakazi wote wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Igunga, ambapo aliomba kusikia kero zao.
Kuna tatizo? Hakuna tatizo? Swala gani? Naomba unieleze.
Amekuwa akitongoza wafanyakazi wa kike. Ukimkubalia ndo anakupatia opportunity ya kwenda kufanya nini? Anakupatia kile kipaumbele, lakini ukimkatalia anakubana. Kwa hiyo anakutengenezea mazingira ya kazi yanakuwa magumu.
Unatumia baskeli usafiri, unaondoka unaenda mpaka Aniani kwa sehemu za mbali, unaenda kumfungia mteja. Halafu huko ofisini unakuwa wewe kama mteja, wewe fundi hutambuliki, huthaminiki, wewe kama fundi huthaminiki.
Bodi yetu hii imekuwa ina manyanyaso makubwa kwa sababu ya conflict of interest. Mwenyekiti wa bodi yuko tayari kuwafukuza au kumsikiliza mkurugenzi bila kuwasikiliza wengine, mtu mwingine yeyote. Mfanyakazi anafukuzwa bila kusikilizwa. Yaani hata kama amefanya kosa, unakuta mtu mmoja anaamua na mwenyekiti na mjumbe mwingine mmoja wanamtimua.
Baada ya kusikiliza malalamiko hayo mbalimbali kutoka kwa wafanyakazi ambayo yalielekezwa kwa mkurugenzi na bodi ya mamlaka hiyo, akatoa maelekezo.
Kwa hiyo hapa tumepata maelezo ya wafanyakazi, lakini kwa kipindi hichi tunakutaka na mkurugenzi, tunakuomba utatupisha kidogo. Mwenyekiti na bodi yako mtasimama kidogo, timu ije ijiridhishe na itazungumza na wafanyakazi.
Aidha, akatumia nafasi hiyo kutoa onyo kwa wakurugenzi wa mamlaka zote za maji nchini.
Wakurugenzi wa mamlaka za maji, msinyanyase wafanyakazi wenu. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunachotaka na kuwaelekeza wakurugenzi wote wafanye kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu. Lakini kwa yoyote mkurugenzi wa mamlaka ya maji ama mtaalamu ambaye anahusiana na maji ambaye atafanya au atakiuka taratibu za kikanuni, kisheria au katika mamlaka yake na majukumu aliyopewa, sisi hatutomchekea.
Nikiripoti kutoka mkoani Tabora, Ali Kasheshi, EATV, saa 1.